Elections huwa tunafanyiwa, alafu tunakuja huku tukapewa mabarua, tukaambiwa ya kwamba muda wetu utakuwa miaka 3. So unashutuliwa wakati mwingine inatakikana mfanye elections, na hatujamaliza hata miaka 3, hatujamaliza muda ule tumepewa. Jambo la pili, tangu tuchaguliwe walisema ya kwamba kuna allowances. Sisi hatuna mshahara, tutapewa allowances. Tangu tuchaguliwe hatujawahi ona kitu allowance. Ushirika wetu na watu wa county ni mbaya sana, especially revenue department. Wakikuja wanaharass watu kwa soko, wanafunga milango especially siku ya soko. Tunahuzunika na hiyo, hata hawaoni ya kwamba tuko na viongozi kwa soko zetu.
Uchaguzi ni ngumu, na tangu tuchaguliwe, tulichaguliwa 2020, hiyo mwaka ingine 2022 uchaguzi main uchaguzi kakua. Ukweli ni kuwa wanasiasa hata wanajua huwezi fanya kwa hiyo hali because umechaguliwa alafu unaenda kwa uchaguzi mkuu.